Unaweza waendelea na video. Ndivyo nataka niseme hivi, the redemption plan of God, mpangilio wa ukombozi wa Mungu. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa neema yako, kibali chako, nguvu zako, uwezo, mamlaka na utawala wako, wewe uliye juu zaidi. Yesu Kristo, jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe milele. Nena na mioyo yetu, nafsi zetu, tunapokutumainia wewe Bwana, mfalme wa wafalme. Yesu Kristo, tuko chini ya miguu yako, tunakutamani wewe ukanene, tunakutamani wewe ukatuponye, tunakutamani wewe ukazungumze na nafsi zetu, na tuone wema wako na mapenzi yako yatimie kwetu. Kristo, jina lako lihimidiwe milele katika ulimwengu huu na hata mbingu. Yesu, ni asanti kwa neema na kibali chako juu yetu. Ni kwa jina lako nimeomba na nimeshukuru. Amen. Katika kipindi hiki tunahitajika kutambua mambo fulani ambayo yanahitajika katika maisha yako. Number one, humility and love is key to your greatness in life. Humility and love is key to greatness of your life. Unyenyekevu na upendo katika maisha yako ni ufunguo kwa hatma yako ama katika ukuu wa hatma yako. A, loyalty is a fruit of humility and love. B, patience. C, attitude. Then D, positive following or positive focus. Number two, ama B kama uliandika A B C D. Number two, the right attitude. The right attitude is wisdom. The right attitude is wisdom. Full stop. It is not easy for men, but the right way to honor God. It is not easy for men, but a right way to honor God. A, God rewards wisdom-minded people. A, God rewards wisdom-minded people. B, wisdom operates as a master key. Wisdom operates as a master key all round in your life. Wisdom operates as a master key all round in your life. Roman 1 Marital life, business, or economical life, social life, that is part 3, social life. And then number 4, intellectual life. Intellectual life. Number 3, doing the right thing. Doing the right thing requires sacrifice. Doing the right thing requires sacrifice. Full stop. Doing the right thing requires sacrifice. Kufanya jambo ambalo unastahili inahitaji dhabihu. Kufanya jambo ambalo nahitajika ufanye nahitaji dhabihu. Full stop. Sacrifice minded people, sacrifice minded people always risk for the better of their lives. Always risk for the better of their life. B, for the better of their life is number A, then B of that, for other, all others. For other, all others. In brackets, known and unknown. Open the brackets. This is the quality of godly leadership. This is the quality of godly leadership. Kitabu cha Ruth number 1, chapter number 1. Tasoma mistari michache vile nitawaelekeza. Tutaanza pale na kuanzia 15. Naye akasema, tazama shemeji yako amrejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umtafute shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda naye, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa mimi, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kututenga wewe nami. Basi alimuona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hivyo hivyo wakaendelea wote wawili. Hata walipofika Bethlehemu, ikawa walipofika Bethlehemu, mji uliodharuki na habari zao, nao wana wake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akamwambia, msiniite Naomi, niite Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana amenishuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa. Naomi ni mke wa Elimeleki, na Elimeleki alikuwa ni mtu ambaye amebarikiwa na ameinuliwa, lakini vile maisha yaendapo katika nchi ya kwao Ama katika sehemu walikuwa wanaishi, maandiko inasema ya kwamba kukatokezea na kitu kinaitwa famine, kukawa na kiangazi. Basi naye akasema kwa mawazo yake, agano la Bwana wa Ibrahimu na Yakobo na Israeli ni kwamba tuishi katika nchi ya agano, lakini mimi sitakaa hapa, maana naona chakula kitaisha, tutakwama kesho. Kile tulicho nacho wacha tuondoke nacho tuende kule katika nchi ya Wamoabu, akiwa na watoto wake wawili Maloni na Kilioni, akaondoka. Na baada ya kufika katika nchi ile, nchi hiyo aliyoenda, maandiko inasema in the Old Testament, hawa ni watu ambao madhabahu yao na roho zao zilikuwa ni za kuabudu miungu. Basi naye aliyebarikiwa ameingia hapo. Ukisoma maandiko from the book of Numbers, ukikuja inatuambia ya kwamba kuanzia 25 ukiendelea mbele inakuelezea historia yao, vile hao watu walikuwa wanaishi. Ukiendelea in the Old Testament inakuambia walikuwa na miungu yao akina Chemosh ambao walikuwa wanapokea dhabihu. Na maandiko pale ukisoma inasema ya kwamba and because of sexual immorality, ya kwamba it was a gateway. Usherati ilikuwa ni gateway ya hao watu kuabudu miungu yao. Na ndio maana unaona watu wa siku hizi wanafanya usherati, wanafanya ushirikina bila kuachana nayo. Na kueleza hiyo ili ukaweze kuwa na mtiririko fulani. Huyu mtu ambaye anaitwa Elimeleki, jina lake ukilichunguza linamaanisha God is my king, Mungu ni mfalme wangu. Sasa ameondoka nchi yake. Vile wewe ulitoka kwenu ukaenda shule kusoma, vile wewe ulitoka kwenu ukaoleka mahali pengine, vile wewe ulitoka kwenu ukaenda nchi nyingine. Natamani ujue hivi, kila maeneo yako na miungu yao na maagano yao. Every region has God in his altar and the governing God in that place. Sasa huyu jamaa ametoka Elimeleki akiwa amebarikiwa, akiwa na watoto wake wawili na mke wake, wameenda nchi ya Wamoabu. Vijana wake wakaona kwamba wale wasichana walikuwa pale walikuwa wanafurahisha, wakapata wasichana wawili ambao walikuwa ni sisters, that is Orpah and Ruth, wakaoana. Na ukiangalia hao watu katika nchi yao, maana Mungu alikuwa amekasirika na wao, ni kama hao watu walikuwa na kitu kinaitwa roho ya utasa, ama the altar ya utasa ilikuwa inafanya kazi hapo. Kwa nini nimesema hivi? Naomi amezaa watoto wawili wa kiume, ameenda ile nchi, hatujaonyeshwa mahali akiwa na mtoto, na hawa watoto wake wameoa. Maandiko inasema and they lived for about 10 years. That means it can be 10 years ama ipite. Hawajawahi kuwa na mtoto na wamekufa. That means the altar of Chemosh, the gods of the Moabites, madhabahu yao yalikuwa yamekataa mbegu ya kiume. Na kwa nini yalikataa mbegu ya kiume? Maana mbegu ya kiume ndio uzao wa mwanadamu. Niko hapa ninene katika maisha yako, enda ikawa mbegu yako ilichukuliwa financially, enda ikawa mbegu yako ilichukuliwa kwa njia ya afya, enda ikawa mbegu yako ilichukuliwa kwa sababu ya laana. Leo hii katika jina la Yesu Kristo, hakuna roho itapenya ndani ya maisha yako. Kuna roho itafanya operation ipenye katika anga ya mbingu, ipenye katika ulimwengu wote, itembee hadi nyumbani kwenu. Hata kama walikuwa waabudu miungu, hata wakati ambapo ulizaliwa wewe ni yule ulimwagiliwa maji, mwingine ukamwagiliwa maziwa na ukanenewa mambo ya agano. Hayo maagano leo by the God is going to redeem you. Atoe nyoka lako huko, akukomboe, akurejeshee nyota ili tena ung'ae. Maana hata kama ulikatwa, kuna uwezo wa kurejeshwa tena. Sasa huyu mtu ambaye anaitwa Elimeleki amekufa, vijana wake wamekufa, tumebaki na wakazawana wawili, Orpa na Ruth. Naomi akawaambia, mimi vile naona nataka nirudi niende kwetu nyumbani, maana habari zimenifikia vile ambavyo umepokea habari kuhusu watu waliobaki kwenu, vile ambavyo umepokea habari kuhusu watu ulisoma na wao, vile ambavyo umepokea habari kuhusu watu mliofanya kazi na wao. Akaambiwa, akamwambia, nimesikia kwetu nyumbani kuna chakula na kwetu nyumbani kumeonekana vizuri, na kwa vile tuliahidiwa tuishi katika nchi ya Bwana, nataka nirejee kwetu nyumbani, lakini nyinyi ningewaomba watoto wangu, maana mimi sitaweza kuzaa tena. Ninaomba murudi katika nyumbani kwenu mlikotoka, ili mukaende mukaoleke tena na Mungu aweze kuwabariki. Wakawa wote wawili wamekataa. Nataka nikuambie nini mpendwa, unaweza ukawa na marafiki, lakini rafiki wa kweli atajulikana tu. Unaweza ukawa unafanya biashara na watu, lakini mtu wa ukweli atajulikana tu. Wa kile ambacho kinasababisha ajulikane ni kitu tunaita time, majira yatakueleza. Majira yalipoisha tena akarudia akawaambia, hata kama anaweza pata mwanaume anizalishe niwe na mtoto tena, huyo mtoto kitambo akuwe mkubwa, mtakuwa mmezeeka, na waomba tu muende. Wakati unapitia machungu, kuna ushawishi unaweza ukashuka. Yule ambaye ni rafiki wa kweli anabaki akiwa na wewe. Wakati umekaa mgonjwa, anabaki akiwa na wewe. Wakati ukiwa mtu ambaye anapitia changamoto, anabaki akiwa na wewe. Rafiki wa kweli sio rafiki wa pesa. Rafiki wa kweli sio rafiki wa mali. Rafiki wa kweli sio rafiki wa sura. Rafiki wa kweli sio rafiki ambaye anakupenda wakati umevaa vizuri. Hapana, rafiki wa kweli ni anayekaa kama Ruthu ambaye alisema roho yangu ni roho yako, kaburi langu ni kaburi lako, kifo changu ni kaburi ni kifo chako. Nimeamua na nimeweka uamuzi, na mambo haya yamevunja ndoa, maana watu walioana na wajui ni kwa nini wakaoana. Lakini maandiko inasema Ruth alikuwa ameacha watu wao na alikuwa ameweka uamuzi, wakati ambapo nitaoleka na kule ambapo nitaenda nitakaa mtu wa kutenda mema. Nikawa ninaangalia theologically, huyu Ruth enda ikawa anafuata historia ya mama yake, anafuata historia fulani. Mpendwa, nataka nikwambie hivi, munaweza mkazaliwa wawili, munaweza kuwa ndugu, lakini hamufanani, nyota zenu ni tofauti. Pokea uhai wa nyota yako leo hii, ikutangaze kokote uendapo, maana Ruth nyota yake ilionekana tu alipoweka uamuzi ndani ya maisha yake. That means for your star to shine, for your greatness to be seen, for your redemption to come upon your life, you must make the right decision. Lazima uweke uamuzi na uamuzi kamili, maana alimwambia nimeshaamua ndani yangu, mimi nitakuwa na wewe pale utakufia, mimi nitakufia hapo. Nataka nikwambie leo hii, weka uamuzi ukae ndani ya Kristo. Weka uamuzi, tembee na madhabahu yake. Ukiwa na madhabahu, hata kama utaishiwa, God will restore you. Hata kama utafika mwisho, God will begin with you. Ninaomba siku ya leo Bwana aanze pamoja nanyi. Ninaomba siku ya leo Yesu Kristo aanze nawe pale mbele tunapoenda, enda ikawa hautaona, lakini kile nataka nikwambie, bado tuko na matumaini. Yesu yuko mbinguni na matendo yake ni makuu. Chapter number 2 inasema ya kwamba huyu mwanamke Ruth akamwambia, sasa Tumeshafika hapa. Namba 3, kwa wale ambao mliokuwa mnaandika, for your star to shine, you must sacrifice to have passion towards your work. Lazima ukae na upendo na kazi yako, lazima uipende. Hautasema wewe ni mhubiri, ukatae microphone, ukatae kufunga, ukatae maombi, hauendi mahali. Hata shosho yako anajua. Hautasema utamani kubarikiwa, ufanyike mtu mkubwa, ukae ni mtu wa kulala na kuamka jioni. Hata maandiko inasema ya kwamba anayeamuka asubuhi upata, na yule ambaye haamuki anaitwa mzembe. The book of Proverbs says anabaki akikula mihayo kwa kitanda chake na usiku analala njaa. But let that not be your portion. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. Despite hauna masomo, despite hauna qualities, Yesu alikuwa ananiambia kuna watu nitawaombea leo, nafungua malango yenu ya kimataifa. Kuna watu nawaombea leo, anga zenu zinafunguka na mnapenya kwa hiyo anga. Binadamu wakubali wasikubali, maana Bwana yuko pamoja nasi na ni Mungu wa agano. Yule jamaa akamwangalia, akaenda kwa shamba moja, maana roho ujua roho, na roho ikitambua roho lazima zikutane, hata kama hazijuani. Maandiko inaniambia ya kwamba basi huyu jamaa anaitwa Ruth akaenda kuokota kitu kinaitwa mazozi. Hizi ni the remains, wakati watu wamefanya mavuno katika enzi zile za kitambo, za wale watu mko hapa wa kitambo, watu wakivuna mahindi, watu matajiri, nanyi mnarudi pale na kagunia. Hawa siku hizi hawajui, jaribu kujipenyesha, na wewe unaokota okota zako, unaenda unatengeneza, unauza, unakaa na pesa yako. Hiyo ndio Ruth alienda kufanya. Maandiko inasema alipokuwa anafanya hivyo, basi akaja Boaz akauliza yule msimamizi wa watenda kazi wake, na huyu msichana ni wa nani? Ako hapa? Wakamwambia ni msichana wa shemeji yako yule Naomi, huyu ni Moabite, walikuja na yeye. Akasema nilisikia habari zake, nilisikia habari zake, amemtenda huyo mama mazuri tangia mume wake afe, tangia watoto wake wafe, amebaki kutenda mema. Number 4 is your doings. Matendo yako, matendo yako. Maana Ruth kile kimemuuza kwa Boaz sio kuwa na sura nzuri, sio kuonekana vizuri, ni matendo yake aliyotenda awali, na habari zikafika. Na Boaz, for your information, Boaz ni ndugu ya Elimelech, lakini yeye alibaki, Elimelech akaenda na amefanyika tajiri. Akatoa amri that gives you number 6 for your star to shine. Number 6 is following instructions carefully, kufuata maagizo kwa utaratibu. Following instructions carefully. Maana pale maandiko inasema ya kwamba naye Boazi akamwambia, basi kaa na wasichana wangu hapa na usiguzwe na mtu wa kiume yeyote. Nanyi anapookota hizi msimuulize, mwache aokote, na hata wakati atamaliza mumuongezee zingine kidogo kidogo. Mtu aliye na bidii. Maandiko inasema ya kwamba ikafika jioni, akaenda akafika nyumbani. Naomi akamwambia, naona umerudi. Akamwambia, nimerudi na hii.
Naomi akafurahia akasema hii ni sawa. Na umezitoa wapi? Akamwambia kuna mtu nilikuwa kwake kwa shamba lake anaitwa Boazi. Hapo ndipo nilienda nikaokota hizi. Hapo ndipo Naomi alimwambia Boazi ni jamaa yetu, ni mtu wa kwetu. Akatulia, masaa yakapita na muda ukapita. Baadaye akamwambia Boazi anaenda kufanya ABCD, lakini fuata maagizo yangu, following instructions carefully. Atakapoingia kwa hiyo sherehe ale na anywe, ngojea mpaka alale, uende pale atakapolala ujilaze hapo. Akaenda akajilaza. Alipojilaza hapo, akaamka asubuhi akaponyoka akaenda. Lakini kabla aponyoke, maandiko inasema ya kwamba naye akamwona kuna mwanamke kando yake, akauliza, na huyu ni nani? Akamwambia mimi ni Ruth. Ni sawa. Akamwambia basi bwana wako alikuwa amekufa, lakini sasa kuna mtu akikubali kutenda kulingana na mila na desturi zetu ameruhusiwa, lakini akikataa, basi mimi nitakutendea utakalo. Mtu aliye na bidii, mtu ambaye anatembea na Jehova, hautawahi kosa mahali. Hata kama utaenda mahala popote, wakati uko na nyota, uko na nyota, na nyota yako itang'aa ndani ya giza tu. Nyota ya mtu haitang'aa mahali hakuna giza. Haya yote yalikuwa ni giza, lakini kuna greatness ilikuwa inasukuma Ruth, ilikuwa inamtesa. Ukisoma maandiko chapter number 3, maandiko inasema hivi: kisha Naomi akamwambia mkewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi, je, siye wa mbari yetu ambaye ulikuwa pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta sayari pale ugani. Basi wewe oga. Angalia vile mama anapeana instructions. Wewe oga. Watu wengi mnapewa instructions na madhabahu, mnapewa instructions na maandiko, mnapewa instructions lakini haufuati. Unasema lazima nifanye vile ninaambiwa na vile ninajua, na hiyo ndio imeumiza watu wengi. The Bible says akamwambia Rabasha, basi wewe oga. Akamwambia oga, maana alijua kwamba watu hawapendi harufu mbaya na hawapendi uchafu. Ninajuanga kuna watu wengine maji walimalizana. Siku moja, kama mko hapa watu wa bodaboda mnisamee. Siku moja nikapanda pikipiki. Nilikuwa natoka sehemu za Juja naenda Ruiru, nilikuwa naenda class. Nimechelewa, nikapanda pikipiki. Sababu nilikuwa na haraka, nikachukua ile ya haraka. Sasa najiuliza, ikiwa huyu mtu amevaa hizi nguo zote na hii harufu inatoka kwake, nitafika lini Ruiru? Nimevaa mask bado inanisumbua. Ikabidi akie pikipiki vile inaenda mbio, nageuza mapua na hii side, napigwa hapa upepo, nageuza hii side ili nifike. Alimwambia oga. Ukiamua kuoga your spiritual life, uamue kuishi maisha matakatifu, uamue kutembea na Yesu Kristo, uamue kufuata njia zake na ukose kufanikiwa, njoo unihukumu. Hakumwambia oge peke yake, akamwambia oga, ujipake mafuta, ujivike Mavazi yako si mavazi ya dada yake, sio mavazi ya mama. That tells you your originality in obedience to what's instructions. Your originality is very important. Usiwahi jibadilisha sababu ya watu ulio nao. Usiwahi tamani kusema wacha ninywe pombe, wacha nilewe, nitembee na wao vile wamesema, ili nifiti, ili ukae odd one out, sababu hiyo odd one out ndio Mungu anatafuta na ndio anahitaji. Niona wanafunzi wengine mkifika university mnaanza kubadilika, mnaanza kutembea uchi, msema it is a university form. Tembea hivyo utakufa mchana peupe. Na hakuna siku nitaaja kukuambia ukweli. Ukweli lazima nikwambie. Ile siku nitaaja kukuambia ukweli ni ile nitakuwa ndani ya kaburi 3 by 6, hapo sitakuambia ukweli. But the records are there will tell you the truth. Kamwambia na uvae mavazi yako. Akafuata instructions. In following instruction part 2, hold is wisdom. Hold is wisdom. Anayemshauri ni mamake aliyezaa mume aliyemuoa. Sasa anamshauri vile atapenya kwa Boazi, hata kama hawaishi na Boazi, hata kama hawatembei na yeye, anajua roho. Roho inatambua mahitaji ya maeneo fulani. Watu wengi mnapishana because the spirits are not compatible. And when the spirit is not compatible with another spirit, there is nothing you will do. Hakuna chochote unachofanya roho zisipokuwa na maelewano. Basi roho ya Ruth, maana ni mtu mtiifu anayetamani kufanikiwa. Ukienda chini, maandiko inasema basi akashuka mpaka ugani, akafanya yote kama vile mkwewe alivyomwagiza. Akafanya yote, hakubadilisha na hakugeuza. Ili upate kibali cha Mungu ung'ae kwa maisha yako, lazima ufuate yale Mungu anakuelekeza. Kuna watu wanaingia kwa madhabahu wanakosa kubarikiwa, they blame the altar. Lakini swali inaweza uliza ni moja. Je, yule ambaye madhabahu inamtetea, yule ambaye madhabahu imemponya, yule ambaye madhabahu imesimama na yeye, ni tofauti gani kati yako na yeye? Jana tulikuwa mahali fulani kwa ibada, kulikuwa na mtumishi wa Mungu Bishop akasema, ukizoea madhabahu haitawahi kubariki, mnamalizana nayo mapema. Akapeana historia ya mchungaji mmoja, mke wake alikuwa a breadwinner of that family, alikuwa amedespise that pastor, maana hakuwa na uwezo, alikuwa na mdharau, namuona hafai. Siku moja akiwa kwa madhabahu, Mungu akamnenea yule mwanamke akamwambia, if you were to respect this person not as your husband but as a man of God, mbingu ingekubariki zaidi. Maandiko inasema ya kwamba huyo mwanamke aliishiwa na akapiga magoti na akaanza kulia. Pastor akashtuka akauliza, leo siku ya kwanza bibi yangu kupiga magoti mbele yangu, kwani ni nini? Akamwambia, na Mungu amenena nami, ile siku nitakuheshimu kama mtumishi wa Mungu, nitaanza kubarikiwa mimi. Pastor akanyamaza, sababu vile bishop alikuwa anaeleza ni kama pastor alikuwa anavaa nguo mbaya, zimeraruka, zimeisha. Nikaanza kureflect wakati tulikuwa tunaambiwa tuwe wachungaji, na unaangalia mchungaji vile anakaa, Mungu anisamehe, sijatoka kwa topic, niko kwa hiyo topic tu. Pastor, kiatu imepigwa ni ya white ama brown, imepigwa kiraka ingine hapa kutoka ndani na imeshonwa, na wako na baiskeli na bag imeandikwa Yesu ni Bwana. Wakati wa kukuwa na kinyozi kulikuwa na makasi, amenyoa tu na amevaa kofia ingine kubwa ya kuzuia jua, mechoka. Nakutana na wewe kwa biashara zako, nasema hawa watu wametuzoea, napita tu. Wakati nilitafakari, niliomba tu kitu moja kwa ya madhabahu: Mungu anipe neema na anipe uwezo na anipe upenyo wa anga, niwe msaada kwa wengine. Bishop aliongea akasema Wakristo wao ndio wameamua kukaa maskini. Tafakari kutoka hapo. Niende pale 14. Inasema hivyo, huyo mwanamke akalala miguuni pake hata asubuhi, akaondoka mapema, asijaweza pole. Hivyo huyo mwanamke akalala miguuni pake hata asubuhi, akaondoka mapema, hasijaweza mtu kumtambua mwenziwe, maana Boazi alisema isijulikane kabisa ya kuwa mwanamke alifika penye ua. Tena alisema, lete hapa shela yako uliyoivaa uishike, naye akaishika, naye akampimia vipimo 6 vya sayari akamtwika. Kisha huyo mwanamke akaenda zake. Alikuwa amepewa instructions na mama. Watu wengine mmepewa ushauri, unasema kwamba sitafuata ushauri huo. Kufuata ushauri kuna manufaa yake. Number 4, verse 1. Basi Boazi akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale. Tazama, yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu, ambaye Boazi amemnena, akapita naye akamuita. Basi unaona Boazi yeye hakuwa na tamaa na Ruth, maana kuna mtu aliyekuwa anaweza mchukua Naomi, anunue na mali yake, anunue na kila kitu, lakini huyo mtu akasema hapana, sio mimi. Basi maandiko kwenda chini inasema Boazi akamwambia, ukumbuke pale nyuma alimwahidi akamwambia, lile utakalo nitakufanyia mimi mwenyewe ikiwa huyo mtu atakataa. Alipokataa yeye akakubali, kamchukua, kamuoa, baadaye akawa bibi yake, wakamzaa mtoto ambaye hakujua katika kisasi hicho angekuwa uzao wa Yesu Kristo. Obedi akazaliwa. Hatujui kama alizaliwa kwa njia nzuri ama kwa njia mbaya, lakini tunapojua Obedi amezaliwa. Kwa Obedi akatoka Yese, kwa Yese akatoka Daudi, kutoka hicho kisasi cha Daudi akatoka Yesu Kristo. Na kuombea siku ya leo, enda ikawa umedharauliwa, wewe fuata Mungu, wewe tembea na Mungu. Iko siku moja itafika na nyota itaanguka juu yako. Unaweza ukaidhinishwa na wakuu, unaweza ukainuliwa ukae juu, na kuanzia leo hii roho ya ukuu ipenye kwa roho yako. May the redemption of God come upon your spirit today in the mighty name of Jesus Christ.
Angalia dada yake alimwacha akamwambia wewe enda, maana alikumbuka miungu ya kwao. Wamezoea maisha ya kwao. Until you get out of your comfort zone. That is number 7. Mpaka uamue kutoka mahali umezoea, hautawahi barikiwa. Ili roho yako na nyota yako ziambatane pamoja. Amuka uondoke, tembea, songa mbele kwa biashara, enda usonge mbele ya wenzako. Ukiona mumezoeana na watu, anza kufikiria juu yao. Ambia Mungu akupee neema nyingine. Pokea elevation of another level, because the wisdom of God is key if you obey and be ready to follow. Mimi naomba Mungu kitu kimoja tu, anipe roho ya unyenyekevu, anipe roho ya utu na anipe roho ya ukuu. Mimi sio mtu ambaye angekuja kwako ungempenda. Niliwaambia niliachwa na wasichana kadhaa. Msichana anakuangalia, naangalia kwao, na achana na wewe. Na kuacha tu. Mmoja aliniuliza swali, I will never forget that question. Do I look like you? Mimi nafananisha na wewe? Nikamwangalia, nikamwambia vile utaamua. Akaniambia better Evans but not you. Niko na kazini yangu mwingine. Akaniangalia akaniambia, ndugu yangu, nilikwambia achana huyo msichana. Kaachana naye. Tukiwa kwa ibada, mchungaji mmoja akahubiri. Alikuwa anahubiri juu ya Yusufu. I think is one of the great people in BAG Kenya. Wakati huo, by that time he was a CD director. Akasema basi akina Yusufu wainuliwe mahali hapo. Nikachukua hicho kitu nikasema hiyo roho ingie ndani yangu na siku moja initetee. Sikujua kule naelekea. Unaweza ukaachwa na watu, unaweza ukatengwa na ndugu zako, unaweza ukatengwa na mume, unaweza ukatengwa na mke, lakini niko na habari njema kwako. Never give up in life. Usiwahi tupa tumaini, usiwahi poteza tumaini katika maisha yako. Hata kama unaweza ukaitwa majina, yakubali. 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 Yeyote aliyekubali kupakwa uchafu. Kwani unafikiria Ruth hakuambiwa uchafu? Unafikiria hao watu walinyamaza? Wanawake wanamwambia angalia vile uko wewe, uko wewe. Walikuwa wanamwambia hivi, wewe msichana mrembo wa miaka 20 na unaoleka na mtu wa miaka 60 na uko na akili kweli? Akashinda kuambia sikuwa nioleke na huyu, aliyekuwa nioe alinikataa, sasa nikaoleka na huyu. Lakini nafikiria kwamba wakati waliona kwamba kizazi cha Yesu Kristo kimetokana na huyu mwanamke anaitwa Ruth, na ukumbuke Ruth, kisoma historia yake si nzuri kutoka nyuma, lakini aliamini kwamba mambo yanaweza yakabadilika. What is your decision in life? Uamuzi wako kwa maisha ni gani? Sikwambii hivyo ndio unifuate. Nawaambianga kila wakati na kila mara. Usiwahi fuata mtu, fuata.
Kitu ningeongea lakini nimeachana nayo. Mtu mwingine alinijibu akaniambia pa pa pa, nikamwambia okay sawa, no problem. Ruth amebarikiwa.
Unaweza ukapakwa uchafu, upitie machungu, upite kwa jela ya maisha, lakini ndani yako kuna ukuu unaenda kuzaliwa. May that be your testimony today in the mighty name of Jesus Christ. And may God locate your greatness in the mighty name of Jesus Christ.
Na Mungu afichue siri za ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Mtu mwingine alikuwa anausema amekaa kanisa miaka mingi hajawahi fanikiwa. Unaweza barikiwaje and you don't have the heart of sacrifice? Hauna roho ya kujitolea, hauna roho ya utu, hauna roho ya upendo, hauna hekima ya Mungu ndani yako. Unaenda wapi? Where are you heading to? Tangu uoleke kwa hiyo familia, maana pale maandiko inasema hapa,
na Ruth akakumbuka, akaachana na watu wa kwao na jamaa wa kwao, akamfuata mama mkwe ambaye amefiwa, ambaye hana chochote.
Have you ever made such kind of a decision? Uliolewa kwa mwanaume masikini, tunakubali. Hata mimi sijafanikiwa, lakini huwa nawaambia nilikata mboga nikaachana nayo, nikauza kupika maandazi nikaachana nayo. Hapo awali nilikuwa mtegaji wa fuko, nikatoka kwa fuko nikaingia nikauza mayai, nikafanya mjengo, nimekuwa mwalimu, zote zikanifunza maisha. That is why you don't see me nikiwa na proud yeyote, maana najua nimebebwa tu na neema ya Mungu, na neema ikiniacha sitakuwa mahali. Juzi nimekuwa na ndugu mwingine, mtu ako na degree mpaka 8, amesoma na amekula vitabu. Sitaki kuingia kwa hiyo topic, nitakuja hapo baadaye, maybe next week nitakuza tu. Degree mpaka 8.
Akiongea Kiingereza unaweza fikiri kwamba yeye ndiye aliandika dictionary ya Oxford
na Longhorn. Naongea mpaka namwambia excuse me sir, this slow. But nilipomwangalia nikaona ni mtu aliyejawa na bitterness.
Amesoma ni miaka 20 sasa
tangu aanze masomo yake na hana chochote ila nguo ya mwili. Anaishi kwa kifungo cha madhabahu ya kwao.
Lakini Ruthu alikuwa anajua, sitafungwa na miungu ya Wamoabu, nitakaa chini ya mtu aliyebarikiwa, huyo mtu ambaye ni wa Israeli. Hata mimi ninywe maji kwao, hata mimi nibarikiwe kwao, hata kama hujawahi fanikiwa leo, Mungu afungue mbingu akuunganishe na nyota, hata wewe uwe na mwangaza.
Achana na kiburi.
Ukimwona aliyefanikiwa akikuelekeza, hata kama anakuambia osha miguu yako kila asubuhi na jioni,
usipinge, wewe osha hiyo miguu tu. Na ikawa ni test. Sababu Ruthu alifanyiwa what we call critical analytical analysis.
Yaani unachunguzwa ndani na nje.
Lakini roho Mungu aliweka ndani yake
ilikuwa roho ya mtu ambaye aliyefanikiwa, maana the spirit of redemption ilikuwa inamumulika. May redemption come upon your family. May it locate you in the name of Jesus Christ.
Roho ya ukombozi itafute kwenu nyumbani, watu wa kwenu wakombolewe through you, watu wa kwenu wapone through you, watu wa kwenu wainuke
na watu wa kwenu waangaze. Mtu yeyote asiye na lolote katika maisha ni mtu anakumbuka vitu za babake na mamake. Mama yangu ako na hii, baba yangu ako na hii. Let me tell you, yule mtu ambaye ni wa kwenda mbali ni wa kusahau waliofanya wazazi wake. Anawaambia baba, nibariki, nataka kwenda safari ya mbali, na utafanikiwa na utafanyika nyota. Maana maandiko inasema
kuna nyota kuu moja na kuna ingine inayoifuata na kuna nyota zingine. They recognized are two.
Hizi zingine zinatajwa. Ukihitaji kutajwa utatajwa tu. Usiwahi fuata mwanadamu, fuata tu madhabahu iliyo na roho na Mungu, naye atakubariki, naye atakufungua, naye atakuongoza.
Niliona watu wengine wanaambiwa ruka juu ya moto, ukipatishwa juu ya huu moto rabaranta ramaganda.
Shit. Enda upite juu ya hiyo moto mara 100, bado utabaki kuwa yule, hata kama uwasi. Sababu umeenda pale umebebana na mapepo mengine na roho zingine zinakusumbua tu. Mimi tangia kuzaliwa hivi ndio nilifundishwa. Siendelee kukaa hapo. Kama ulifundishwa njia mbaya, toka hapo. Proverbs 22 verse 6 inasema ya kwamba basi mfunzeni mtoto njia za Mungu, naye hata akizeeka haziwahi ziacha. Haisemi njia za mwanadamu. Ikiwa ulifundishwa njia ya Mungu, kaa kwa hiyo njia ya Mungu. I want to ask you a question. Umewahi muona Muislamu akifanya evangelism? Umewahi muona Mkatoliki akifanya evangelism? Lakini wako na wafuasi. Muislamu mtoto akizaliwa tu pap, anawekwa roho kabla roho yeyote imwingie. Sehemu na Wakatoliki akizaliwa tu unafuata hiyo barabara. Lakini wewe ambao umechezwa na roho, uko na kiburi na ikusaidii.
Watu wengi wanateseka
sababu ya kubadilisha njia zao. Nakumbuka mambo mama wangu aliniambia nikiwa ninalia. Aliniambia, mwanangu,
the only thing
inaweza kusaidia nayo ni kitu moja. Nililelewa kwa SDA, nimekulea hapa. Nimetoka hapo, nimekupeleka Catholic, umefundishwa Catholic.
Nimekuleta PAG,
hapa ndio nimeoleka sasa kabisa. Mwanangu, fuata huyo Mungu, usiwahi fuata chochote. Kanipa kabibilia kingine kadogo ka Gideons, akanambia fuata hii barabara. Sikujua kama ni roho inaingia ndani yangu. Nilipofika darasa la 6 nikaanza kuhubiri, nikaanza kupitia mambo, nikaanza kuchukiwa na walimu shuleni na wanafunzi. Nikaingia high school, bado ile roho ikaanza kunisukuma, nikaendelea kuhubiri tu. Nikamaliza, nikatoka, nikaja kwa kijiji, bado nikaendelea na ile kuhubiri tu. Nahubiri, lakini unaambia watu Yesu ni Bwana na hujui Yesu ni Bwana anaonekana namna gani.
Basi Ruthu akaamua kufuata roho iliyokuwa ndani yake,
na alipofuata hiyo roho, Mwisho alifanikiwa. Wewe unafuata roho gani? Ha? Wasichana wa siku hizi mmekuwa kama mandazi inapikwa kwa kijiji. Unajua mandazi ya kijiji napikiwa mahala popote na watu wanakula tu. Siku ya kwanza kuja Nairobi, nikuja na ndugu mwingine anaitwa William, akanipeleka pale Muthurwa. Akaniambia hapa ndio tulikuwa tunakula zamani na hapa chakula inakaa chini. Akaninunulia chakula hapo. Nikakula mandazi na kama nazi kubwa, nikafurahia nayo. Akanipandisha, akanipeleka hotel Sasisi Council of Nairobi, akanipaia matumbo. Katikati ya ile matumbo nikapata inzi mkubwa. Tangu hiyo time roho yangu na nyama ikaisha. Akaniambia hapa ndio tunakula chakula ya shilingi 50, unakunywa juice ya 50 na unaongezea chai ya 50, shilingi 200 umetoka umeshiba na uko sawa, lakini umekula vitu bure. Siku ya pili nikaingishwa hoteli ya Ambassador na ndugu mwingine, na mwingine anaitwa Damian. Akaniambia angalia, sijali, kunywa chai. Nikakunywa chai 250, nikaongezea juice 200, 450. So mimi naendelea kupiga hesabu, sina pesa, nitaambiwa nichonge viazi maana ni Nairobi. Akalipa, tukatoka. Akaniambia fike salama, tukutane tena kesho. Kesho akanitumia mtu mwingine anaitwa Esther. Esther akaniambia this how is this done, this done, this done, this done. Nimeweka order kwa ajili yako na nimeshalipa na nimeshaenda. Nikaangalia hiyo hoteli inakaa nyumba. So nikaketi hapo. Ilikuwa Queensway Hotel. Kakaa hapo. Hey, hii place ni nzuri, kiti ni nzuri, maana mimi nilikuwa nimezoea viti za mbao. Kumbe watu wanaishi hivi. Kahawa ikakuja. Nilipopewa ile kahawa nikauliza, na imelipwa? Akaniambia everything is settled. Nikakunywa nikatoka. Nikasema
Hata kama sitafanya kazi kama wao, sitatembea kwa barabara yao, hao watu waliofanikiwa napenda niwe kama wao, na mpaka saa hii nafuata barabara yao. Hata kama ninahubiri Injili, nafuata hiyo barabara walionionyesha. Let me tell you, ukifuata barabara ya aliyefanikiwa,
hata wewe utafanikiwa kwa lazima. Elias Muhozi nilipomwangalia nikaona vile anaendelea, nikasema kweli. Kaja na ndugu mwingine alikuwa soja anaitwa John Cran, naye amefanikiwa. Kasema kweli hawa watu wanafanikiwa. Ndugu mwingine akaniambia anaitwa Aaron, Pastor, there is one thing which changes the lives of people.
Until you decide never to be like your friend,
you will never succeed. Nikamwambia yes sir, nitafuata hiyo barabara. Praise the name of the living God.
Aaron amesonga mbele na maisha, nami nimesonga mbele na maisha. Nawe pia leo hiyo roho ianguke juu yako, ufanikiwe kwa lazima. Hata ile wameona iwezekani, kwako iwezekane kwa jina la Yesu Kristo.
Ukiwafuata waliofanikiwa, nawe utafanikiwa.
Ukiwafuata walevi,
utakuwa mlevi.
Ukiwafuata washerati,
wewe ndio msherati mkubwa. Kuna kitu moja nataka kufanya very soon.
Kuna roho nataka ingie ndani yangu, na hiyo roho ikipenya ndani yangu
nihubiri injili ya Kristo peke yake pale ambapo anahitaji nifike. Wewe unahitaji nini? Haleluya. Wewe unahitaji nini? Wewe unamfuata nani?
Mtu mwingine sitaki kumtaja maana tuko kwa media, aliyekuwa ameshindwa na maisha. Oh. Akatuma aende kuhubiri mahali, akasema bishop hakumpea speakers, akarudi akaingia networking, akasema ni ngumu. Mimi niliingia networking mpaka nikaingia jela, nikuja kutolewa na uplines. Devotion and devoting the spirit. Unajua wakati mwingine, wacha niwaambie ukweli, unaweza ukalaumu shetani na shetani hana makosa. Kila kitu ishindwe, kila kitu ishindwe. Itashindwa na uko na excuse 225. Ni kwa nini haujauza? Customers hawajapita hapa, kuwangi na customers. Kuna kitabu tulikuwa tunasoma inaitwa Go Bro. Tukasoma zingine zinaitwa Millionaire Mind. Tukasoma zingine Rich Father. Na kuna zingine huwa tunasoma mingi sana. I love reading. Mimi napenda kusoma sana. Napenda. Nikasoma kitu kingine, kitabu ja Alonso, hiyo mnasema A.A. Allen. Nikajua kuna watu waliotafuta Mungu. Nikajua kuna watu waliofanya bidii. Nikajua kuna watu waliofanya uamuzi. Nikasoma historia ya Kathryn Kuhlman alipoanguka na alipoinuka tena. Nikafuatilia historia ya the late Senior Prophet TB Joshua, mpaka saa hii wanaifuatilia tu. So unataka uniambie nini? Sasa hii I'm following the footsteps of Bishop Oyedepo. Ni kwa alianza aje? Mtu hawezi kuwa na kanisa internationally haitikisiki. Alafu niambie huyo mtu aliamka asubuhi moja na akainuka. Kitu moja anasema ni hii. That is a quote from Bishop Oyedepo's teachings. Anasema hivi: until the time you will wake up, rise and take risks and avoid excuses, you will die poor. Kuna mtu anaweza weka kwa Kiswahili? Until the time you will wake up, rise and avoid excuses, you will die poor. Siweke kwa Kiswahili sasa. Nataka ndugu zetu Waswahili nao wasikie. Weka hiyo kwa Kiswahili.
Mpaka majira ama nyakati zile utakaporauka, uamuke na uachane na visingizio,
utakufa ukiwa masikini. Na hiyo ni kweli. I was asking myself, that man is around 85 years. Anaamuka maombi, anakaa kwa maombi, anakaa anasoma, anakaa anafuata. Na batu akasema,
until you follow
the successful people, you will never understand the road of success. Lakini kazi yetu ni mchongoano. Huyu ambaye aliyefanikiwa ni mwizi. Mimi tulikuwa nyumbani tukiwa wadogo, tulikuwa tunaambiwa Wakikuyu ni wezi. Wakikuyu wako hapa, mnisamehe. Wakikuyu ni wezi. Wanaiba. Tukashika hiyo kitu, Wakikuyu ni wezi. Njoo uishi na Wakikuyu ujue sio wezi. Njoo uishi na Wakikuyu ujue sio wezi.
Ni watu walio na bidii usiku na mchana. They have sacrificed their time, they have sacrificed their money. Ni people who are determined. Ikiwa umedecide umekuwa dhabihu, lazima ufanikiwe kwa lazima tu. Lakini unapenda kulala, jua linachomoza,
Mwingine ananguruma kama gari ya moshi. Ukiguruma kama gari ya moshi, mtu ameenda Sirare, amechukua mahindi, amepeleka Kajiado, ameuza gunia 100, faida ya gunia moja ni 1,000, ako na 100,000, anarudi kuchukua ingine,
bado wewe umelala.
Kanisa la Bwana, mimi nawaambia ukweli, nawafundisha ukweli, na hata ukinikana leo, Mungu atanikubali tu. Nakwambia ukweli. Hii mambo tunasema
pokea ndoa,
hauwezi pokea ndoa unless you sacrifice kutunza ndoa. Kwa Mungu hakuna cha bure.
Pokea gari,
Unapokea gari yenye hujui kutunza. Haleluya. Pokea mwanamke mwema, unapokea mwanamke mwema na hujui kutunza. Pokea mwanaume mwema, unapokea na hujui kutunza. Ruth alitunza. Ni vile historia yake iko andikwa.
Hata wakati ameoleka na Boazi bado alitunza, alikuwa mbegu ya kutunza. Wewe ni mbegu gani?
Nahurumianga watu wengine. Lastly, nikakutana na ndugu mwingine ametoka kwa sehemu ya bodaboda, ako na Uber karibu sita kwa barabara na yake ni saba. Kawa namsikiza, nikamuuliza, "Ndugu, ukweli ulianzia kwa bodaboda?" Kaniambia, "Pastor, nakwambia ukweli, sikudanganyi. Na sasa umenunua hizi magari namna gani?" Akaniambia, "Si magari peke yake, hata nimenunua mashamba mawili, sasa napanga kujenga kwa nyumba yangu." Nikamuuliza, "Ulifanya aje?" Akaniambia, "Kitu cha kwanza nilifanya, nilimwogopa na nikampenda Mungu, nikaanza kufuata njia zake, nikaanza kufanya bidii." Hapo kwa bidii nikamuuliza, "Bidii inafanywaje?" Akaniambia yeye anaamuka saa 9 asubuhi, ikifika saa 4, saa 5 ameondoka kwa barabara, amerudi kwa nyumba akunywe breakfast, tena arudi. Akiona mchana haijampeleka vizuri, masaa ya saa 9 anarudi kwa nyumba, anaingia analala.
Anaamuka saa 12
anaingia kwa barabara.
Kitambo afike saa 6 usiku,
amefika target yake. Pikipiki iko na mafuta, ako na pesa ya kwake, ako na ya mke wake, ako na ya kufanya chochote, anaingia analala mpaka asubuhi.
Set.
Uamuzi. Wewe uamuzi wako ni gani? Praise the name of the living God. Kuna watu hapa, nawaambia ukweli, akipewa milioni 1 hivi atasema, "Thank you Jesus. Sasa sitaamuka for the next mpaka iishe." Anatoa, anachomoa tu ka elfu kamoja kamoja, si ni milioni 1, elfu moja moja, ajui kama inapungua. Kama unatoa maji kwa tangi bila kuongezea maji, hiyo maji itaisha na tangi itapasuka tu. May you receive the grace of taking care of what you have and the grace of multiplication in the mighty name of Jesus Christ. Finally, hiyo uko nayo si yako. Kuwa na moyo wa utu kwa wenzako. Ndio maana niliwaambia tunafanya mjengo, tutamaliza. Lakini Mungu atupe neema. December, we support some families zile tutaweza, nawe wale jasho letu. Lakini ukiona yako ni muhimu, enda ukule peke yako na ukae nayo. Mimi kwangu wanajua, yule anajua. Kuniambia Christmas hiyo ni kitu the past tense.
Wale wakubwa na wafuata wa Injili, sijamuona akifurahia Christmas, sijamuona akisherehekea na Christmas. Sasa itanisaidia na nini? Kitu kingine ni happy birthday. Hauwezi sikia nikikwambia happy birthday yangu ni lini.
Happy birthday yangu itakuwa mara moja siku ya kiama ya kuondoka dunia hii,
nikisafirishwa na watu in that grass casket, nimevaa suti ya white, teremshwa kwa mchanga. That will be my birthday and my last day on earth. But since I'm alive, you will never ever see me nikifurahia happy birthday. Kwa nini nifurahia happy birthday? Watu wanakufa Korogocho. Kwa nini nifurahie happy birthday? Watu wanakufa walilala njaa. Kwa nini nifurahie happy birthday na kuna watu wengine wanaumia? Wacha wao wakombolewe kwanza, waje kwa Yesu, ndio nianze kuimba happy birthday. Hivyo sikwambii usifanye happy birthday. Mimi nakwambia mimi, kulingana na vile niliweka uamuzi na Mungu wangu, I don't value happy birthday. I don't. For I was born in pain. I will live in pain. I will depart in that pain. It was written, it is there, and it was confirmed. It is confirmed. Unapowazuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, usinipite Baba, unapowazuru wengine, usinipite, usinipite Bwana. Unaweza ambiwa pokea gari, si vibaya kupokea gari. Unaweza ambiwa pokea nyumba, si vibaya kupokea nyumba. Lakini sasa ikiwa ile uko nayo ni ya mwenzako, unaitunza vibaya, yako utawezana nayo? Tuulizane ukweli. Halo? Ikiwa kiatu ya mwenzako umeshindwa kuitunza, utaweza kutunza yako? Ha? Tuulizane tu ukweli. Ikiwa ile kazi wale umeachiliwa, hauwezi ukaitunza, huwezi ukaitunza, huwezi ukaibeba vizuri, huwezi ukaishughulikia, itakuwa na maana kwako? Watu wa Mungu, life is personal and life is a choice. But may God of this altar locate your blessings, multiply them upon you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Usinipite Mwokozi, usiniache mimi, napowazuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, usiniache mimi, napowazuru wengine, usinipite, usiniache Mwokozi, usinipite mimi, napowazuru wengine, usiniache. God bless you.